Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kuhimizana sana ni kusoma Qurani. Tujaribuni sana kufanya bidii na kuongeza wakati katika kuisoma Qurani. Katika hizbu tuongeze zikao za Qurani, katika madarasa na katika tarawih tuisome Qurani. Wanavyosema ulamaa, inalotakikana ni kwamba kula asharati ayyam uhitimishe Qurani, yani ina maana kwamba mwezi ukimalizika uwe umehitimisha khitma tatu alal aqal, ama kila wiki ziwe khitma nne. Kwa hivyo Qurani, Allah Allah, tufanyeni Qurani tuisome, kwa sababu Qurani itatushufaia siku ya Kiyama, na mtu atakuwa akiambiwa iqra warqa, soma na upande. Yani kadri tunavyosoma ndio daraja zetu mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio daraja zetu za kutupandisha katika janna. Kwa hivyo tuwe na bidii zaidi ya kuisoma Qurani, na Mtume atuambia Alqurani maadabatullah, Qurani ni karamu, chakula alichoalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu ahadin yuhibbu an yu'ta ila maadabati, na kila mmoja apenda akialika watu karamu, watu wahudhurie wale. Kwa hivyo ndio kitu cha pekee kukazana, kila ukipata dakika, ukipata muda, kama wasafiri, kama umekaa mahali, kama wapumzika, Qurani isiondoke mdomoni mwako. Na leo alhamdulillah, zombo zetu simu zina Qurani ndani, mbali na kwamba huna mswafu karibu, lakini unao mswafu karibu, waweza kufungua mahali popote na huku waisoma Qurani. Hasa Mwenyezi Mungu aifanya Qurani ni yenye kutushufaia yaumul qiyama kwa baraka ze za kuisoma sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.